Chado. Mungu wangu. Ngoja kwanza nikuletee funguo.
Ah, asante. Asante.
Chado. Pole sana kwa matatizo.
Ah, asante. Unajua matatizo ndo tumeumbiwa binadamu.
Kweli?
Ila haina shida. Vipi? Mbona uko peke yako? Dadangu yuko wapi? Au amepata nguvu ameenda kutembea mara moja?
Chado. Ni story ndefu sana. Toka uende jela, dadako alishafariki na tushamzika.
Brenda amefariki? Wewe mbea sana. Wewe mbea sana.
Kweli Chado. Dadako aliumwa, alizidiwa na mauti akampata. Tulishindwa kukuletea taarifa huko ulipo, maana tulijua tutakuongezea matatizo, tukachukua tu jukumu la kwenda kumhifadhi dada yako.
Hujaacha tu mambo ya umbea. Dadangu amefariki. Mbea yani wewe. Ujue mbea sana wewe.
Chado.
Ila asante kwa funguo. Sikia, umeona naishuka na huu mtandio vyote alikuwa anatumia dada yangu, afu bado vina harufu ya dada yangu. Dada yangu. Wewe unasemaje dada yangu amefariki wewe? Dada yangu anakufa kufaje? Wewe ulikuwa shahidi. Ulikuwa shahidi, kila siku nilikuwa nampepea dada yangu. Kila siku nampepea dada yangu. Ni mimi ndo nilikuwa baba na mimi ndo nilikuwa mama. Kulikuwa hamna mjinga yote anakuja kumhudumia dada yangu, afu ananiambia kwamba dada yangu amefariki. Dada yangu amefariki. Oa, tutaniane kote. Lakini usiniambie kuhusu dada yangu amefariki, mpumbavu wewe. Ah, kama amefariki kwa nini hamjakuja kuniambia? Kwa nini hamjakuja kuniambia? Kwa nini hamjakuja kuniambia dada yangu kafariki? Wewe. Mmemzika wapi dadangu?
Kule.
Naomba unipe.
Chado, hapa ndipo tulipomuhifadhi dada yako kipenzi. Najua unaumia, ila kazi ya Mungu siku zote haina makosa. Unatakiwa muombee dua ili lazima alipe mapeponi. Pole sana Chado. Kwa heri.
Brenda. Brenda. Ha. Ina maana umeshindwa kunisubiri nirudi hata jela nikuone mdogo wangu. Muda wote ambao nimeishi na wewe unanivumilia. Mambo ya ajabu nafanya unanivumilia. Unashindwa kunisubiri tu nitoke jela nikuone mdogo wangu. Brenda. Ah. Sawa. Najua kama yote ni makosa yangu. Ni makosa yangu mimi, sawa? Yote ni makosa yangu. Umenikataza vitu vyote nisifanye ili mradi niwe na wewe, lakini sikusikia Brenda. Sijasikia, si ndio? Sijasikia.
Lakini ungenisubiri labda ningerekebisha makosa yangu Brenda, kila kitu kingekuwa sawa. Lakini leo ndo naelewa msemo wa wakubwa kwamba wakubwa wao wakilonga usikile, wakubwa wakilonga usikile, mdogo wangu. Mimi najua kama kifo chako kuna mtu kasababisha, lakini mimi naona mimi hapa naitwa Chado Master. Huko mtaani dada yangu wananiita Chado Master, chafu hatari, USA gangster, pande zero, pande sifuri, upande O, wote wananiita mtaani. Yaani mimi mbona kinarudi hiki? Hiki kinarudi dada. Hebu kunywa maji kidogo. Unatakiwa umalize. Inakuwaje mtu unaishi bila kunywa maji? Unajua angalau ungekuwa unamaliza hata hiki kikombe kwa siku. Unajua nini Brenda? Wewe ni dada yangu, lakini pia wewe ni mama yangu, nimebaki naye kwenye ulimwengu. Unajua fikra, hatuna mama, hatuna baba. Nimebaki mimi na wewe. Brenda, mimi siwezi kuruhusu yaani ugonjwa wako ndio mwisho wa uhai wako. Nitafanya kila njia, nitapambana popote ili uwe salama Brenda.
Nakuelewa kakaangu, lakini naomba usije ukafanya kitu chochote kile kibaya. Nazijua tabia zako, nazijua njia zako unazopita. Nakuomba sana, baada ya wewe kunikosa mimi, mimi nitakuja kukukosa wewe sasa. Maana njia zako, naomba usifanye kitu chochote kile kibaya. Kama kupona mimi nitapona tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Usije ukalisi maisha yako sababu yangu. Si unanielewa?
Hakuna njia mbaya ambayo mimi nitapita, yaani hakuna njia mbaya ambayo mimi nitaifanya. Lakini nakwambia ukweli sister, yaani nakwambia ukweli, katika watu ambao nawachukia sasa hivi ni yule ambaye anajiita yeye mmeo, yule ananiita mimi shemeji. Inawezekana analeta dharau, anajua kabisa unaumwa, lakini yupo tu, sijamuona kutokea hapa. Alafu mambo kibao mshafanya, yeye mwenyewe anaelewa. Si unanielewa? Yaani chochote ukisikia kibaya nimekifanya kwa sababu yake.
Mwachie Mungu. Mbona mimi nimemsahau?
Kuna vitu sister vya kumwachia Mungu. Sasa yule unamwachia Mungu yule. Yule unamwachia Mungu yule. Yule mimi anisumbui. Yaani dakika mbili tu anisumbui yule. Mimi kuna sehemu nataka nitoke mara moja. Nikuingize ndani au unapunga upepo?
Acha tu nipunge upepo hapo basi.
Basi utajitahidi umalize ya maji.
Ujue nina hamu ya matikitiki maji. Umenielewa? Na haya matikiti maji ya kununua supermarket kwa hii nchi yashanichosha. Chagua nchi moja tukanunue matikiti maji ya huko, tubadilishe air condition. Umenielewa? Kwa hiyo kama wapi twende?
Hata Ulaya.
Sasa ukizungumzia Ulaya, Ulaya kuna nchi nyingi, kuna Belgium, au sio bwana? Naizungumzia Ubelgiji hiyo, umenielewa? Kuna German. Waswahili wa huku ujue sisi tuliosoma Kiingereza tunasema German, lakini ukikutana na mtu ambaye anatoka Mbagala anaita Ujerumani, yaani anaiweka kama ilivyo. Umeelewa? Sasa haina shida. Mimi kitu cha kwanza nikitaka tuanzie kwenye, naomba tuende Dubai. Tuende kwenye ule mchanga ambao unaukanyaga kanyaga wanajifungaga vitambaa vyao humu.
Mara mwisho nilienda juzi hapo kunywa supu, lakini tutaenda nyingine. Sipendaki kurudia nchi, lakini narudia kwa ajili yako. Umenielewa? Shemeji. Kaa vizuri. Tulia, usiondoke, weka kaa vizuri. Shemeji, shemeji Mibangi.
Tulia wewe chenjeu.
Usinitulize hivyo.
Afu nisikize kwa makini. Mimi sio shemeji yako. Yaani ingekuwa mimi shemeji yako, usingemwacha dada yangu anateseka kule. Afu wewe umetulia tu na huyo malaya chura wako unarukaruka naye.
Ukome uishie hapo hapo.
We malaya tu.
Mimi malaya.
We malaya tu.
Ukome uishie hapo hapo. Sasa sikiza nikwambie, labda kitu ambacho ukijui. Huyo dada yako zamu yake ishaisha. Upo. Mimi hapa niko na mpenzi wangu, umetukuta hapa tunajadili mambo yetu. Kwa wewe na huyo dada yako mambo yenu hayatuhusu. Alafu kitu ambacho usichokijua kakangu, kuimba ni kupokezana. Yeye zamu yake imeisha, sasa hivi zamu yangu. Niache na mpenzi wangu sasa.
Wewe unasemaje wewe? Unajua unaongea na nani hapa?
Acha kumuita chura.
Unajua unaongea na nani?
Huyu sio chura wa kwenye maji. Naomba acha.
Unajua mimi nani katika nyumba hii?
Unaongea na nani? Unaongea na mvuta bangi, achana naye.
Wewe unajua unaongea na nani?
Achana mwa.
Unajua.
Jamani. Unanipiga. Chado.
Tulia.
Chado.
Tulia.
Upiga na labda nikwambie kitu, nikukumbushe. Upigani na kijana mwenzio wa mtaani.
Au vipi?
Ogopa hata hili gorofa, hata mambo yako ya ajabu nitakupoteza. Unataka kufanya nini?
Unatulia, unazungua.
Mke wangu niletee kitako cha nyoka kile.
Unatulia. Tulia, tulia, tulia. Hapo wewe, tulia mwanangu. Oa, sikiliza mwanangu, mwenyewe na hasira kinoma dada.
Nimetulia.
Yaani usifunge mbicho chochote mshikaji wangu.
Tulia.
Unajua sisi anaumwa nini kule? Unajua unasumbuliwa na nini? Oa, unajua A to Z mwanangu, unaelewa A to Z kwamba hii nyumba nini kila kitu wewe na sisi. Alafu dakika za mwisho leo unamsema sisi unaishi na malaya. Malaya anakusaidia nini?
Mlinzi tulia.
Tulia, nimekwambia tulia mshikaji wangu. Oa. Oa.
Kwa nini nimesahau bunduki yangu ndani?
Oa.
Na ndio hivi ambavyo vitu ambavyo kila siku kutoka na bunduki nje sijui nasahau vipi.
Nisikilize. Wewe sikiliza, mimi mwanangu hata ungeniwekea geti gani?
Natulia.
Wewe mimi nisharuka geti zote unazojua wewe mpaka za ya umeme. Itakuwa geti gani kile? Oa, sikiza. Sikiza, sikiza demu. Sikiza wewe malaya. Muziki unaingia sio. Muziki wa Tanga Pepeta. Si unanielewa? Yaani hakuna sehemu zingine zaidi ya viuno tu. Oa, kinaitwa kumkoma nyani jirani. Yaani kumua nyani nimezamilia. Oa. Nikirudi mwanangu. Nikirudi hiyo kansa utaumwa wewe.
Na hii ndio tatizo ya kuoa kwenye familia za kimaskini. Watoto wanawauni watupu. Mke wangu naomba ukanifute jasho huku chumbani. Unajua ni sio kwamba sijaumia. Nimeumia lakini unanichanganya sana. Bwana Kijiko, Bwana Kijiko, nimekuita hapa, wewe ni kijana wangu wa karibu.
Ndiyo bosi wangu. Ehe.
Na lengo la kukuita hapa, nadhani unaona chombo kipya hiki.
Anaonekana.
Mtoto anang'aa, mtoto mweupe.
Yaani rangi yako na ya kwake ni vitu vitofauti. Lakini mnaendana.
So yule mwanamke ambaye nilikuwa naye hapa kizazi ni cheusi, watoto hawaeleweki, hapa kidogo nachanganya rangi, umenielewa?
Umeona usi hapa devu kidogo
Mzoe huyu anaitwa Kijiko, ndo kijana wangu wa karibu. Lakini siku hizi nimeanza kumlipa hela, na hela ndogo ndogo ambazo nampa pesa kidogo, haendi misibani, anatuma rambirambi. Umeona? Pesa kidogo alikuwa anatumia kibatani, sasa hivi ametumia smartphone. Umeelewa? Na ndio maana nikatumia njia hiyo kuingia hapa. Hebu niangalie vizuri, unakiona hiki? Umekiona?
Yaani kijiko kiboko ya sukari.
Au sio? Usinisifie sana, nitakupiga na milioni 2. Sasa lengo la kukuita hapa, naona unaona hii rangi ambayo nilionayo, nimeamua kuchanganya kizazi kwa sababu majirani wote huku walikuwa wananiambia kwamba kizazi cheusi, kizazi cheusi, kutokana na mwanamke ambaye nilikuwa naye hapa mwanzo.
Haya ni hapo umejua kujipata bosi wangu.
Umeona? Hivi mimi unavyoniona Taita wa Kiaya, wewe unadhani mimi naweza nikaishi na chungu kibovu ndani?
Kama ni kuumwa mkeo, ingekuwa ni mziki, basi ni Diamond.
Eh?
Maana ameiti, yani ameumwa mpaka mimi mwenyewe nashangaa.
Sasa ndio hicho ambacho kimefanya nilete kipotabo. Alafu na kitu ambacho ukijui ni muda mrefu nishamtimua. Umenielewa? Kwa hiyo ndio maana nimeleta kipotabo, kitu ambacho kitakuwa kina, yani nikikitembea nikiwa nakiangalia natoka kazini kwangu, unajua nafanya kazi TANESCO. Nikiwa natoka kazini kwangu kwamba kila mtu ambaye atamtibua ni simu ni moja tu, unapiga simu kule TANESCO, naomba hiyo njia ya 15 12 12 89 Naomba kata umeme huu mtaa wote unakuja hapa getini kuniomba. Wewe ni vitu vidogo. Hivi mke wangu unataka nitoe shilingi ngapi?
Mume wangu milioni 1 tu.
Nini? Milioni 1? Nitoe milioni 1?
Basi 500,000.
Naenda kuniharibu huyu.
Basi mume wangu 200,000 tu inatosha.
Sasa usinchefue, unavyoendelea kushuka unaingia kwenye mfumo wa supu na chapati mbili. Umenielewa?
Mimi yangu mume wangu kuolewa tu, maana hata hivyo nilikuwa nakuonea huruma. Unakaa na mtu mgonjwa yule kila siku kuumwa tu. Kwa wakati mnaishi ni wewe nilikuwa naona donge mume wangu. Hiyo hela inanitosha tu. Mimi yangu ndoa.
Alafu yaani unavyonishikashika hivyo kidogo unakuwa unanichanganya hata kila unachokiongea hakiingii masikioni mwangu. Anyway, nitatoa milioni 10. Ehe, umestuka.
Mume wangu,
Yaani kustuka kwako na mimi umenistua, naongezea mbili zinakuwa 12. Umenielewa? Umestuka tena.
mume wangu nakupenda.
Naongezea moja zinakuwa milioni 13. Umeelewa? 13. Hiyo kunishikashika ndevu tu unaongezea mbili, 15. Asante na busu. 17. Umenielewa? Natoa milioni 17. Hiyo yote hela iko kwenye bahasha pale ndani, kaichukue uipeleke kule.
Bosi wangu mbona unanichanganya? Hivi bahasha ni bahasha mwanaume au bahasha ndani yake kuna hela?
Ndugu yangu, naona unakuelekea uchao unakushinda.
Bora ufafanue kwa sababu siku hizi mambo yamebadilika, vijana na lugha nyingi. Unaweza ukakuta unakutana na bahasha ni mwanaume mwenzio.
Hem, nenda. Enjoy yourself. Usichukue bahasha, chukua cheki.
Samahani kwa kupotezea muda wako.
Bila samani.
Najua unaelewa hali yangu. Kweli mimi ni mgonjwa, naumwa, lakini ugonjwa ni kitu cha kawaida. Mtu wote anaweza akaumwa kama binadamu. Hiyo haimaanishi kwamba ndio ufanye vitu unavyonifanyia. Leo kwangu, kesho kwako, nawe pia unaweza kaumwa.
Kwa hiyo, yani kwa mtazamo wako, mimi naweza kaumwa maradhi ambayo unaumwa wewe? Yaani ukiniangalia kuanzia chini mpaka juu, maradhi unaumwa wewe, mimi naweza nikaugua? Yaani urembo mimi nikaugua maradhi kwa nao naweza kuugua? Naanzaje?
Sawa, lakini kitendo unaofanyia kama mwanamke mwenzio sio vizuri. Mimi yule ni mume wangu wa ndoa, eh? Yaani kwa sababu ugonjwa wangu ndo kanichukulia mume wangu.
Hizo ni ndoto za Linacha, uota mchana mchana. Yaani mimi niachane na yule mwanaume wako kisa maradhi yako? Siwezi kuachana naye. Yaani utakufanya wewe ugua, endelea kuugua, utakapopona na sidhani kama mume utampata.
Lakini kama umeamua kuendelea naye, sawa, wewe endelea naye tu. Mungu ndo anayejua malipo ni hapa duniani. Leo kwangu, kesho kwako.
Chado. USA gangster. Ah!
Sogea. Unajua nini, kuona mtu mwenye busara sana. Yaani katika watu wote nilikuwa najua wewe labda kichwani zipo. Kumbe wewe ndo hamnazo kabisa mwanangu.
Sasa Chado, mimi kosa langu ni nini?
Kosa lako unalijua kicha wangu. Alafu hakunaga siku ambayo mimi namsimamisha mtu hapo akakosa makosa. Oya, hapa kama traffic lazima uwe na kosa. Oya, mimi najua A to Z michongo yenu wewe na yule Taita. Najua A to Z. Najua hicho ambacho umekishika hapo ni nini, najua. Tulia. Tulia shehe wangu.
Sasa Chado, kwani mimi
Unaongea nini? Njoo hapa nakwambia sogea.
basi niache kwanza.
Sikiliza wewe. Mnamzingua dada yangu, anaumwa kule. Anaumwa. Nyie mkwenu mnaandaa sherehe, si ndio?
Kwani Chado mimi nimebisha?
Haujui. Haubisi lakini si unajua.
Sasa tatizo langu mimi, kosa langu nini?
Kosa lako kwamba unaingilia mambo ya watu ambayo hayakuhusu.
Ai.
Tulia.
Chado, basi niache kidogo.
Nisikilize.
Niache basi.
Nisikilize.
Nakusikia.
Dadangu anaumwa ugonjwa ambao hauelezeki. Afu nyie mnachukua hela mnaenda kuoa malaya.
Chado, maneno nani nikakwambia?
Kwa hiyo nyie kuburudisha miili yenu kwamba ndo mnaona fahari kuliko afya za watu, si ndio?
Chado basi na utaniua.
Leta. Oa, mani sikiliza.
Utaniua Chado, utaniua.
Nisikilize, nisikilize. Nisikilize.
Utaniua bure Chado. Mimi sihusiki na chochote.
Sasa kama utaki nisikilize basi.
Taita mimi
Sikiliza. Kama hutaki kufa bora unipe kwa mikono yako. Ila ukitaka nifanye kitu ambacho nilichokuwa nafikiria kukifanya kwa wewe.
Chado.
Mwanangu nakuzika sasa hivi, nakuzika sasa hivi.
Lawama hii ni lawama Chado. Unajua hela ile Chado.
Lete. Kimbia. Kimbia. Oa. Rudi.
Mimi najua sina mbio za kukushinda Chado bwana.
Rudi.
Nilikuwa na testi tu mitambo.
Oa mwanangu, mimi askari wa motoni ujue. Ni duniani tupo bahati mbaya tu watu wengine sisi.
Chado, hela hii hapa.
Alafu sikiliza shehe wangu, kamwambie mwana mwenzio. Boss Taita, sijui Taita nani, sijui Taita, sijui Taiti.
Salamu zitafika.
Kwamba nimekutana na Chado.
Master USA gangster.
Amechukua ile hela ambayo nyie mlikuwa mnataka kufanyia ungese.
Ndio.
Hii inachukua kwa sababu ya kumtibu dada yangu. Kamwambie. Kamwambie.
Boss, Taita. Taita.
Mbona imekuwa haraka? Si umetoka hapa kama dakika 5 zilizopita?
Yaani ile mahali nimekabwa.
Mahali imekabwa. Umekabwa.
Yaani nimekabwa ile mali jamaa akachukua.
Hivi ni nani ambaye anajua kwamba wewe ni kijakazi wangu leo hii aweze kukukaba na kukunyang'anya mahali?
Huyo mtu unamjua ni shemeji yako.
Ulitoka kwa mguu au ulitoka na gari?
Hapa mimi nimetoka kwa mguu, nilikuwa naenda kuchukua pikipiki MTS.
Sasa unatokaje na mguu? Gari zimepaki pale, umeelewa? Na hii nyingine BMW bado imefungwa kwenye kimfuko, umeshindwa hata kuniomba funguo ukaondoka na gari.
Sasa bosi, ulitakiwa uniambie tu bwana, funguo hii hapa, mimi nitakuombaje tena?
Ni nani?
Ni Chado Master yule shemeji yako.
Chado?
Bosi.
Nakuelewa, nakusikia.
Mimi naona Chado yuko sahihi kwa sababu amesema ile hela amechukua kwa ajili ya kwenda kumfanyia matibabu dada yake ambaye alikuwa we mke wako. Mimi naomba, yani naona yuko sahihi kabisa kwa hili kwa sababu ukiangalia mwanamke mali yote si mlichuma pamoja hii.
Kijiko. Kijiko. Usizungumzie kitu mali. Umeelewa? Nyumba, magari nimenunua kwa gharama zangu mimi. Umenielewa? Tofali nimenunua kwa gharama zangu mimi. Umenielewa? Hilo bati la msauzi ambalo limeezekwa hapo nimenunua kwa gharama zangu mimi. Hiyo ni kabla sijaenda Oxford kuchukua cheti changu cha mwisho.
Oxford au Ekenford ya Tanga?
Usinichanganye. Na ndio maana unaambiwa hii njia ya Tanga kuna sehemu inaitwa Bagamoyo, lakini bado kuna Bagamoyo ya Pwani. Kwa hiyo usichanganye majina. Naizungumzia Oxford ya Marekani, umenielewa?
Ekenford.
Sasa nakwambia hivi, Chado kajichanganya. Umenielewa? Chado kajichanganya. Kuna vitu vingine ujue mwenye mali haongei sana. Sheria inafuata mkondo wake.
Sasa bosi.
Afande Shafi, upo kituoni? Kijana huyu hapa, ujue siku nyingi nilikuwa nakutafuta, leo umeingia kwenye 18, umenielewa? Sasa huyu bwana Afande, mimi sitaki kuongea sana. Ujue mtu mwenye hela haongei sana. Hem, kamata takataka hii.
Yaani ni yeye.
Ni yeye nini? Tulia.
Tulia hivyo hivyo.
Chado. Chado.
Oh, vipi?
Chado.
Oh, vipi ma?
Nahitajika kituoni.
Kituoni kufanya nini? Nimefanya nini?
Wewe ni mhalifu kama wahalifu wengine. Sipasi kukusikiliza. Mshushe dada yako twende kituoni.
Oa. Oa. Sikizeni niwaambieni kitu kimoja. Na sister wangu hapo, jua anaumwa kinoma, anaumwa kinoma, natakiwa nimwaishe hospitali mnajua. Naombeni kupita. Oa, mimi sitaki vurugu na mtu yoyote.
Afande, nilikwambia huyu kijana ni mvuta bangi. Kwa hiyo unabishana na sheria. Naambia ukweli, unabishana na sheria. Yaani kijana wa ovyo.
Afande, tumeka sauti ya mamlaka hapo.
Kijana wa ovyo.
Sitashika. Shika. Oa. Oa, nisikilizeni na mimi basi. Naombeni niwaambie kitu kimoja. Yaani mmejiona nyie kati ya nyie watano. Yaani hapo hamna hata mwanaume hata huyu mmoja.
Wewe unaliki kusema hivyo?
Ndio, nakwambia hivyo. Na yeyote ambaye anajikuta yeye mwanaume, oa, yeyote anajiona yeye mwanaume, anizuie njia.
Afande, kamateni. Shushe.
Nikusikilize sasa.
Usilete masuala ya kipumbavu. Hebu shusha wewe.
Oa, niache nani? Oa. Sasa mimi nakuona
Shusha wewe. Hebu mshushe. Shushe chini. Mbona nataka wewe?
Tii sheria bila shuruti. Tuondoke.
Oh mwanangu.
Kila kitu ajibia kule.
Mwache basi, mwache basi sister wangu. Mwache mwanangu, mwache.
Fande, fanyeni kazi yenu.
Hebu tuondoke.
Yaani anadharau mpaka tulia.
Tuondoke Shadow.
Ngoja huyu hawezi kusimama, hawezi kusimama. Uniache sister yangu. Oh, nini mani?
Shadow! Shadow!
Sio nataka shuruti.
Niache sister yangu, hawezi
Hebu tuondoke.
Shadow!
kusimama.
Hebu tuondoke.
Chukoni.
Mweke chini. Twende.
Shadow, twende.
Oh, mwanangu.
Twende.
Kwa hiyo umeamua kummalizia sister wangu au vipi?
Sasa hiyo ndo moja ya jeuri ambayo mimi nilitaka nikuonyeshe. Siku ile unanipiga makofi, mimi nilikuwa nimekuangalia kwa kijicho. Unanipiga makofi, unanipiga makofi, nikasema unapiga hela yako. Sasa kaozee jela.
Haya twende.
Acha kushindana na matajiri.
Shadow, hatuna muda, twende.
Narudi.
Umenielewa? Unarudi.
Jela jela nyumbani.
Utarudi kwa baba yako. Alafu kitu ambacho ukijui katika nchi hii, mimi siku mbili nje, siku mbili ndani.
Mimi ukiona kama ya Kenya.
Tulia, tulia. Tulia, na kuchosha nini unakula hela yangu kila siku. Tulia. Afande, fanya kazi yako. Namba ya benki ni ile ile. Na kuingizia muamara. Ongea na kaka yako, nimemzidi kifedha, nimemzidi kielimu, nimemzidi kimaarifa. Kuna siku moja alikuja pale kanipiga makofi, nikamwangalia. Nikaona utapotea vibaya mbwa wewe. Umenielewa?
Taita Paul anaondoka na bahasha wale unajua?
Bahasha gani wakati iko kwa dada yake mkachukua ile bahasha?
Mzigo umo.
Yaani tatizo sio hela, tatizo ni kumuonyesha mimi ni nani. Alafu na wewe mgonjwa. Labda nikwambie kitu kimoja. Acha kushindana na matajiri. Umenielewa? Acha kushindana na nini? Na matajiri. Unakiona kiramba. Siwezi kukuacha bure. Acha jeuri na kuumwa kwako. Acha. Ya inakusumbua ndio maana mwili mdogo.
Umemwacha.
Chawa umemvunja konyogo, hem tuondoke. Yaani unajua. Chawa unachosha.
Dada, najua kifo chako kina sababu, lakini kwa sababu yako narudi nilipotoka.
Mke wangu, ina maana muda wote unafungulia mgeni ambaye hatoki wakati nataka niende kazini.
Sio. Sio. Nashukuru nimekuwa bila madeni.